HMG Africa, Back to Africa Movement. Mapigano ya Adwa yalitokea tarehe 1 Machi mwaka wa 1896 kati ya nyanda za juu za Tigray katika jeshi la Italia kwa upande mmoja na la Ethiopia kwa upande mwingine. Waethiopia walishinda na kuhakikisha uhuru wa nchi yao, hivyo kufanya Ethiopia nchi ya pekee ya Afrika iliyofaulu kuzuia ukoloni. Gazeti la Kifaransa la Ville Illustre linaonyesha sherehe ya mwaka wa 1904 ya kumbukumbu ya ushindi wa Adwa na wanajeshi wa Ethiopia kwenye maandamano. Mwaka wa 1889 mtemi wa Shewa Menelik wa pili alijitangaza Negasi wa Ethiopia baada ya kushinda mapigano ya watemi wa Ethiopia yaliyofuata kifo cha Negasi aliyemtangulia Yohana wa 4. Katika hilo Menelik alisaidiwa na Waitalia ambao walishika Eritrea tayari. Mnamo mwaka wa 1889 Mei, Menelik alifanya mkataba wa Uchale alimokubali utawala wa Italia juu ya kanda pwani pamoja na maeneo kadhaa ya nyanda za juu za Tigray yakiwemo mazingira ya Asmara ya leo. Italia ilidai kutokana na nakala ya Kiitalia ya mkataba huo haki ya ulinzi juu ya Ethiopia. Nakala ya Kiethiopia haikuonyesha vipengele kuhusu ulinzi wa Italia juu ya ufalme wa Ethiopia. Menelik aliimarisha utawala wake na mwaka wa 1893 alikana mkataba. Italia ilijibu kwa kuvamia Ethiopia kwa jeshi kubwa mnamo Oktoba 1895. Menelik aliweza kukusanya takribani wanajeshi 100,000 na kuwaongoza hadi Tigray, jimbo jirani na Eritrea. Mapigano ya kwanza ndani ya Tigray ya Amba Alagi yalikuwa ni Disemba 7 na ya Makele hayakwenda vizuri kwa Waitalia. Waethiopia walishindwa kuteka boma la Makele, lakini Waitalia walifungwa ndani kwa wiki tatu. Mwishowe waliondoka baada ya mapatano na Menelik wa pili na kurudi Eritrea. Sehemu kubwa ya jeshi la Italia haikuingia bado katika mapigano. Gavana Jenerali Oreste Bartieri alikataa kuwashambulia Waethiopia baada ya kujua idadi yao kubwa, lakini alijua kwamba Menelik hatoweza kulisha askari wengi hivi kwa muda mrefu katika milima Tigray. Akataka kusubiri hadi jeshi la Negus litakapoanza kusikia njaa na kupungua. Lakini serikali ya Roma ya Waziri Mkuu Francesco Crispi, baada ya kupokea habari za mapigano ya kwanza, iliona aibu ya kushindwa na Waafrika, ikamwamuru gavana shambulie mara moja. Bartieri aliongoza jeshi lake la vikosi vinne katika milima ya Tigray. Jeshi lake lilikuwa na vikosi vitatu vya Waitalia na kikosi kimoja cha askari kutoka Eritrea. Jumla ya wanajeshi ilikuwa ni 17,700 na mizinga 65. Hii ilikuwa ni nusu ya Waitalia wote waliopatikana katika Eritrea. Bartieri alijua kwamba kulikuwa na kambi kubwa ya Waethiopia karibu na mji wa Adwa. Alitaka kuwashambulia asubuhi wakati wa kucha kabla hawajaamka, lakini vikosi vyake vilipotea njia gizani. Waliposogea mbele usiku haukuwafikia kwa utaratibu mzuri mahali walipokutana na jeshi la Negus. Jeshi la Menelik lilikuwa na wanajeshi takribani 80,000 hadi 100,000. Wengi wao walikuwa na bunduki zilizonunuliwa katika miaka iliyotangulia na Menelik kutoka wafanyabiashara wa Italia. Wakati wa asubuhi wa tarehe 1 Machi mwaka wa 1886, kikosi cha kwanza cha askari wa Eritrea chini ya maafisa wa Italia kiligonga moja kwa moja kambi ya Ras Alula aliyekuwa tayari. Makelele yaliamsha Waethiopia wote waliochukua haraka nafasi zao juu ya milima wakishambulia Waitalia waliosogea mbele bondeni. Baada ya masaa 6 mapigano yalikwisha. Waitalia walishindwa, wengi kuuawa na wengine walikimbia wakirudi Eritrea. Wanajeshi wao takribani 7,000 waliuawa na 1,500 kujeruhiwa, huku 3,000 wakawa wamefungwa, kati yao jenerali mmoja. Waethiopia walipoteza watu 4,000 mpaka 5,000 na watu 8,000 kujeruhiwa. Waitalia walipaswa kuacha nyuma mizinga yote, bunduki takribani 11,000 na vifaa vingi. Menelik wa pili hakuwafuata Waitalia ndani ya Eritrea, sababu hazieleweki waziwazi, lakini wataalamu hutaja sababu mbalimbali. Menelik alijua hata kama angewafukuza Waitalia wote katika Eritrea, angejiweka katika hatari ya kuletwa kwa jeshi lote la Italia dhidi yake, kwa sababu Italia ingejaribu kuondoa aibu. Alijua kwamba asingeweza kushinda vita kamili dhidi ya nchi iliyoendelea. Menelik wa pili alikuwa ameandaa kuvunja jeshi kabla ya mapigano juu ya upungufu wa vyakula Tigray na kutokana na idadi kubwa ya wanajeshi wake kuwa wenyeji wa sehemu zingine. Pia Menelik aliona vigumu kulisha jeshi kubwa kiasi hicho. Menelik alikumbuka mkataba wake wa kwanza alimokubali utawala wa Italia katika Eritrea.
Baada ya mapigano, Waethiopia waliwatendea wafungwa wazungu vizuri, lakini waliwakata askari wafungwa wa Eritrea 800 mkono na mguu wa kuume. Baada ya habari hizi kufika Italia, serikali ya Crispi ilipinduliwa. Serikali mpya ilipaswa kukubali uhuru wa Ethiopia katika mkataba wa amani wa tarehe 26 mwezi Oktoba mnamo mwaka wa 1896. Ethiopia ilikubali mamlaka ya Italia juu ya koloni lake katika kaskazini. Ushindi wa Meneliki ulihakikisha uhuru wa Ethiopia kama nchi pekee pamoja na Liberia isiyowekwa chini ya ukoloni wa Ulaya katika bara la Afrika. HMG Africa, Back to Africa Movement.